Amekuwa mwaminifu kwako. Uko hai mchana wa leo. Mwambie asante Bwana. Mwambie asante Yesu. Mwambie tu asante Yesu. Sijakwambia uombe maombi mingi. Just say thank you, Lord. Thank you, Jesus. Continue to tell him thank you for the gift of Holy Ghost. Thank you for giving us Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you for your presence in this church. Thank you, Lord. Thank you, King of Glory. There is no other Lord other than you. You are worthy of all the praise. You are worthy of all the glory. You are worthy, Jehovah God. You reign in power and authority. Tunakualika mara hapa. Baba, kachunguze kila mmoja wetu. Roho wako akatawale. Roho wako akatawale. Nguvu zako zikatawale. Kutoka kwa ya madhabahu na achilia moto wako ukatawale kila mahali katika jina la Yesu. We thank you, Jesus. Reka robagada sheketere bagada in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. May the Lord bless his word as we minister it in Jesus' name.
Amen.
And in Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. Wow, what a wonderful weekend. Weekend ambayo tunasherehekea mwanzo Kristo. Mwanzo wa Kristo. Hatungekuwa na dhehebu la Wakristo kama sio kwa sababu ya weekend kama hii. Bwana Yesu asifiwe. The source of Christianity was birthed because of the victory in the cross. Pasingekuwa na mwana wa Mungu na asingekubali kuja hapa duniani ndiposa afe kwa ajili ya dhambi zetu, hatungelikuwa na Wakristo siku ya leo. You can just imagine a world without Christianity, a world without Christians. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa kitu kimoja ambacho kinahusisha makanisa yote, madini yote yanayoitwa ya Wakristo, ni kwamba kulikuwa na mwana wa Mungu anaitwa Yesu Kristo ambaye alikuja hapa duniani kwa ajili yako na mimi, afe kwa ajili ya maisha yetu. Ukienda Catholic wanakubali kulikuwa na Yesu Kristo. Ukienda Sabato wanakubali kulikuwa na Yesu Kristo. Ukienda kwa Protestants wanakubali kulikuwa na Yesu Kristo. So angalau tuko na wikendi ambao ilikuwa uzao wa Yesu Kristo. Na siku kama ya leo wapendwa, miaka zaidi ya 2000 iliyopita Yesu alifufuka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yesu alifufuka. Na kwa sababu hii leo ninaenda kunena kwa ufupi, na mtanikubalia leo niombee watu ambao wako na mahitaji, because this is an instruction that I was given yesterday, ya kwamba Mungu anaenda kutenda jambo jipya kwa maisha yetu.
Amen.
Mungu anaenda kuwa na mwanzo mpya kwa wale wote ambao wamemkubali siku ya leo.
Amen.
Baada ya neno ambalo naenda kunena kwa ufupi, we are going to minister to every person. So nataka utayarishe moyo wako kupokea mambo Ambayo umekuwa ukiombea kwa muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ambayo umekuwa ukiombea kwa muda, leo ni siku ile ambayo Mungu anaenda kujibu hiyo maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kabla ya maombi, nataka niongee faida za kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Benefits of death and resurrection of Jesus Christ. Asante. Na mtanikubali nitaenda kwa haraka kidogo. Kwa wageni wetu karibuni sana, tunawapenda. Hili ni kanisa ambalo linaamini na Yesu Kristo kama mwana wa Mungu. Hili ni kanisa linalohubiri injili ya msalaba. Ni kanisa linaloamini na kuokoka. Ni kanisa linaloamini na Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So karibuni sana wageni wetu.
Amen.
Ni kanisa changa. Hii ni Jumapili ya 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is our fourth Sunday and the Lord is doing us well. Mungu anaendelea kututenda mema na tunajua tuko na Mungu.
Amen. Amen.
Na mahali pako na Mungu, nothing evil, nothing bad, nothing negative can happen to the saints. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So karibuni sana wapendwa, tutawapatia nafasi ya kutusalimia baada ya ibada, lakini kwa saa hii naomba niongee kuhusu faida za kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Na kama nilivyotangulia, na ninakaribisha pia watazamaji wetu, wale mnaotutazama kwa mtandao, wale ambao mnatutazama kwa runinga, Mungu awabariki kwa sababu ya kuungana nasi katika ibada zetu. Hii ni kanisa la Mountain of God, Mountain of God Church, kanisa la Ruiru, barabara inaitwa Kiganjo Road. Ukitoka pale Kimbo, unaweza panda gari pale uambie wakushukishe katika kanisa la Mountain of God. Linakaribiana na hardware ya ABC kabla ufike kwa gate kubwa ya kuingia kwa estate ambayo iko hapa mbele. Karibuni sana na Mungu awabariki. So benefits of death and resurrection of Jesus Christ. Nilikuwa nimeanza hapo mapema wapendwa, kuwajulisha ya kwamba Yesu alipeanwa na Baba ambaye ni Mungu, Jehova Mungu, akampatiana mwanawe wa kipekee kulingana na maandiko ambayo tulisomewa hapa na mchungaji Esther in John chapter 3 verse 16. Jesus was given. Wale walitazama, we had a flyer ambao tulikuwa tumetangaza kwa ajili ya upendo. Yesu akapeanwa kama dhabihu ndiposa wewe na mimi tukaweze kuokoka. It is a very famous scripture. I'm just trying to touch down few things to note. Mambo machache ningeomba ushike kwa nini Yesu alikuja. Jambo la kwanza, maandiko katika kitabu cha Yohana chapter 3 verse 14. Nitaanzia mstari wa 14 ndiposa uweze kushika yale ambayo tunaenda kusema. Maandiko inasema, and as Moses Lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up. Tunaona maandiko yakilinganisha jinsi Musa alivyoinua nyoka pale jangwani. Na Biblia inasema ukirudi katika kitabu cha Kutoka ya kwamba nyoka ziliachiliwa zikaanza kuuma wana wa Israeli. There were serpents ambazo zilianza kuuma wana wa Israeli walipofika jangwani, walipokuwa wanatoka Misri kuelekea Kanaani. And as the children of Israel were going through a desert, there were so many snakes. And the Lord ordered Moses to create a bronze snake, a big serpent, na aweze kuinua pale katika jangwa. Na Biblia inasema Musa alipoinua ile nyoka, kila aliyetazama yule nyoka alipata msaada, alipata kuishi tena. Hata ukiuma na zile nyoka zingine, basi kwa sababu macho yako imetazama nyoka ambaye ameinuliwa na Musa, haukuwa unakufa. You could not die. So the reason, one of the major reasons ambayo ilifanya mwana wa Mungu akuje ni kwa sababu ya redemption. Mbia yule amekaa na yeye, redemption. Kuokolewa. Being redeemed from the works of the enemy. Kukombolewa kutokana na mateso ya shetani. Ilikuwa sababu kubwa ya Yesu Kristo kuachiliwa na Jehova Mungu kuja hapa duniani. Ndiposa unaona maandiko ikisema inamlinganisha kama nyoka wa shaba, kama nyoka aliyeinuliwa na Musa, kwa sababu yeyote aliyetazama yule nyoka alipata msaada, alipata kuinuliwa, alipata ulinzi. So redemption. Bwana Yesu asifiwe. Today we are going to pray. Tunaenda kuomba kwa ajili ya ukombozi, kwa sababu hiyo ni maana kuu ambayo ilifanya Yesu Kristo akuje. Kama kuna mateso ya aina yoyote, kama wana wa Israeli walivyokuwa wanateswa na nyoka, basi hiyo mateso naikomesha leo in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Redemption was among a reason why Jesus came. Tuendelee kusoma mstari wa 15. That whatsoever believeth in him should not perish, but have an eternal life. Jambo la pili ambalo lilifanya mwana wa Mungu kuachiliwa kutoka mbinguni na kuja hapa duniani ni kwa sababu ya eternity. Eternity. Mimi mnajua tujaanza kuhubiri, tunataka kuanza kuhubiri. Nawaambia tu kwa mstari eternity. Wapendwa, whoever believes in Jesus Christ shall not only be redeemed, shall not only be saved, but shall also have an eternal life. Utapata Ni ya kuishi milele ndani ya Yesu Kristo. Eternity. Eternity is another reason why Jesus Christ was given. Jesus Christ was given for redemption. Jesus Christ was given for eternity. And the third major reason, hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kuna wale hapo ziko loose. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mstari wa 16 ambao kila mmoja anaujua na wengi wetu wameusoma na tulisomewa leo asubuhi. Biblia inasema hivi, kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu. For God loved, so loved the world, that he gave his only begotten Son, that whatsoever believeth in him should not perish, but have an everlasting life. Bwana Yesu asifiwe. You know, eternity starts here on earth. Eternity starts here on earth. Maisha yetu hapa duniani, wakati Yesu ameingia ndani yetu, tunaanza kuishi maisha ya kiufalme, maisha ambayo hayana uoga. Haleluya.
Amen.
Maisha ambayo hayana uoga. In verse 16 tumeona ambapo maandiko sasa haisemi eternal life, inasema everlasting life. We experience everlasting life. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Pole kwa mitandao, najua they are working on them. So we are saying, tunasema hivi, kwa sababu ya upendo. Thank you. The reason number 3 that Jesus Christ was given to us is because of love. Kwa sababu ya upendo ambao Mungu anatupenda nayo wapendwa, Yesu akapeanwa. Imagine upendo wa kupeana mwana wako, upendo wa kupeana mtoto wako. Wale wako na watoto, nataka mtafakari, ukipeana kwa katoto kako wakauawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But Jesus Christ was given because of love. Wengi mnajua kabla Yesu aanzishe huduma yake, Yesu alikuwa anakaa na baba yake ambaye ni baba, alikuwa baba mlinzi wa hapa duniani. Wengi wanamjua anaitwa Joseph. Na kazi mingi ya Yesu kabla afikishe miaka 30, Yesu hakuwa anajulikana na watu wengi. Yesu kabla afikishe miaka 30 hakuwa ameanza kazi ya Mungu, hakuwa ameanza officially kazi ya Mungu. Maandiko Inasema akiwa mdogo alienda kwa hekalu, alishangaza wazee kwa kusoma maandiko, lakini bado alikuwa jikoni kwa miaka 30. I want to encourage most of you ambao wamekuwa na tamanio katika haya maisha na bado tamanio lile halijafika. I want to encourage you, there is a time of incubation. Kuna wakati wa matayarisho. Kuna wakati wa matayarisho. Yesu amewahi pia kufanya kazi na baba yake kama carpenter. Praise the name of the Lord. Some of you that I am speaking to today, in the next few years, you shall be great preachers. You shall be great revivalists. You shall be great people in the gospel and in the ministry of singing. Lakini kuna wakati wa matayarisho. Wewe maybe Mungu alikwambia utakuwa na kazi kubwa. Mungu alikwambia utakuwa na familia. Mungu alikwambia utakuwa na biashara kubwa. Mungu alikwambia utakuwa na gari. Tafadhali usimshuku Mungu. Kuna wakati wa matayarisho. Tumesema Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kuokoa watu, kwa ajili ya redemption, kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya eternity. Lakini kabla ya miaka 30 ifike, Yesu alikuwa anapiga mbao landa. Hapo kulikuwa na mambo ya eternity kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ambia rafiki yako kuna muda wa kutayarishwa.
Kuna muda wa kutayarisha.
There is a time of preparation.
There is a time of preparation.
Hallelujah. And so, after, I will be very quick on this. After the baptism of Jesus Christ, Jesus embarked on a number of things. Kuna mambo kadhaa baada ya Yesu kubatizwa na Mungu kujidhihirisha katika ubatizo wa Yesu Kristo kwa kutuma ndege na akatangaza, "This is my only son, na ninampenda sana." Kuna vitu ambavyo Yesu alianzisha, kuna vitu alijihusisha, kuna vitu alivyofanya. Na jambo la kwanza, maandiko inasema baada ya kubatizwa Yesu alienda mlimani kwa ajili ya maombi. Wale tumekuwa na wao kwa ibada mbili zimepita, tumekuwa tukiongea kuhusu maombi. Kwa hivyo leo siongei lolote kuhusu maombi. Tutaendelea na kuongea kuhusu maombi Jumapili inayokuja. Lakini jambo la kwanza ambalo Yesu alijihusisha nalo baada ya kubatizwa ndiposa akaanze huduma yake ilikuwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili alilojihusisha nalo baada ya ubatizo ni kuwa na watu wanaitwa disciples ama wafuasi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hauwezi ukafanya kazi ya Mungu peke yako. Yesu alikuwa mwana wa Mungu. In fact, kuna wakati tutajifunza kuhusu Yesu zaidi. Yesu hakuwa tu mwana wa Mungu, lakini Yesu ni Mungu. If you read from the book of John chapter 1 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko inasema, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word Was God. Ukiendelea kusoma hapo mstari wa 14 unasema, and the Word became flesh and dwelt amongst us. So Jesus Christ is the Word. Any word we speak from God, it is Jesus Christ that we speak. Hello? Kwani nimeanzia kuwapatia githeri mapema? Hiyo tulikuwa tumeanza na maji, maziwa. Hiyo ni topic for another day. But Jesus got disciples. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May the Lord help you to get disciples for this ministry.
Amen.
Na Mungu atusaidie kwa ajili ya kupata wafuasi katika huduma hii in the name of Jesus Christ.
Amen.
So Yesu alifanya miujiza mingi ikiwemo muujiza wa kutembea juu ya maji, ikiwemo muujiza ya kugeuza maji ikawa divai. I'm touching a few things that Jesus did when he started his ministry. Kwa sababu hatuwezi ongea mambo ya kifo na kufufuka kwa mtu ambaye hatumuelewi. Tumesema kwa nini alizaliwa, ndiposa akakomboe dunia. Alizaliwa sababu ya upendo. Alizaliwa ndiposa tuwe na uzima wa milele. Hizo ni sababu za kuzaliwa. Lakini sasa tunaangalia katika maisha yake ni mambo yapi aliyofanya kwa ufupi, ndiposa nimalizie na kufa na kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine Yesu alifanya, alifanya miujiza mingi, ikiwemo muujiza ya uponyaji, ikiwemo miujiza ya multiplication, kujumuisha. Maandiko inasema alipokutana na watu akawaangalia na akawa na a lot of compassion, na akauliza ni nani ako na kitu inaweza kuliwa. Kukawa na samaki wawili na mikate tano. Yesu akafanya muujiza wa kujumuisha, a miracle of multiplication. Whoever is listening to this message today, the Lord is going to multiply your businesses, to multiply what you have in your hands, to multiply whatever you want to grow in your life. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Yesu akikemea na kutoa mapepo. So the life of Jesus was not just about blessing. The life of Jesus was not just about healing. It was not just about blessing. It was not just about promotion. It was not just about multiplication. The life of Jesus was not just about talking to people. It was not just about riding in a donkey. It was not just about eating. But it was also full of casting of demons. Kanisa lolote ambalo limeitanishwa na Yesu liko na nguvu na mamlaka ya kutoa mapepo, ya kufukuza mapepo, ya kulaani na kuyatoa.
Kama kanisa linaogopa mapepo, hilo kanisa halina Yesu. Did you hear me clear? Kanisa ambalo linaogopa mapepo, Yesu hayupo pale. Because Jesus life, tunamuona alipofika kwa bahari, mahali kulikuwa na mwenda wazimu, mapepo yalianza kumuuliza, umekuja huku na muda wetu haujafika. Umekuja huku na muda wetu haujafika. Naye akamwomba, basi tufukuze tuingie kwa zile nguruwe. The life of Jesus was full of casting of demons. Any Christian, God has empowered you to cast out demons. No demon has power over the power of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona maisha ya Yesu kama yamejawa na kufufua. Amefika kaburini mahali Lazaro alikuwa, na watu walikuwa wanasema ananuka. Watu walikuwa na sababu za kuonyesha Yesu kwa nini Lazaro angeweza kufufuka. Yesu tunaona akifufua msichana ambaye alikuwa amekufa. Tunaona akiponya magonjwa ya kutokwa na damu. That is the Jesus that we are celebrating his resurrection on this day. And Jesus the healer, and Jesus the resurrector, Jesus that can turn water into wine, Jesus that can walk on water, Jesus that can call the dead to life, Jesus that can go against calamity, Jesus that was risen up. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko utaona sehemu kadhaa Yesu akiongea kuhusu mambo yatakayojiri. Ameongea katika kitabu cha Mathayo chapter 24. Anawaambia mambo ambayo yatajiri. So we are talking about Jesus as a prophet. When you speak about the future, you are a prophet. So what Jesus gave to us was the Spirit of God, the Spirit that brings prophecy, a spirit that speaks about the future. Bwana Yesu asifiwe. Na munisikie vizuri wapendwa, kwa maana vitu nazoongea hapa ukizipokea kwa roho yako yote, hizo vitu zitatendeka. Because the Lord has sent me here as his prophet in this altar. And whatever the Lord ministers to me, I am going to release to you. And it is the only act, roho ambayo iko tayari kupokea, ambayo itapokea na yatendeke yale ambayo nitatangaza. Bwana Yesu asifiwe. Salimia rafiki yako mwambie Jesus is alive.
Jesus is alive.
Salimia huyo mwingine mwambie Jesus is alive.
Jesus is alive.
Praise the name of the Lord. So we are talking about Jesus as a teacher, Jesus as a counselor, Mara nyingine utanikuta na nikusomee, nikwambie kile unachofanya ni dhambi, wachana na hii. Nikuulize, umechelewa kanisa kwa nini? Leo hautaimba. Kwa nini haukukuja maombi ya kesha? Kwa nini haukukuja practice ya youth? Yeah. Mimi tu huyu tunacheka pamoja, mimi tu huyu ninayebariki, mimi tu huyu ninayewaombea mazuri. Kuna wakati wa kukurekebisha na ufuate njia kama Yesu alivyorekebisha watu na wanafunzi wake. Kuna siku moja Yesu akiwa anatembea hivi alimwambia Simon, "Get out behind me, you Satan." Toka nyuma yangu wewe shetani. That was a rebuke. Lakini siku hizi ukiambia mshirika toka hapa shetani, huyo mshirika atarudi kwa kanisa tena kweli? Sema achana na huyo pastor, ameshiba washirika, nakaa akiita watu hapa shetani. Imagine Yesu aliita mwanafunzi wake aliyependa sana shetani, na bado Peter akaendelea kufanya nini? Kumfuata. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu ya masaa ningetaka kuwa na simu karibu. Usihubiri mpaka kesho.